Ubabe huu unaofanywa na jeshi la polisi hauvumiliki. Hawana sababu yoyote ya msingi. Nasisitiza, hawana sababu yoyote ya msingi, wala hawana haki hiyo ya kutuzuia. Isipokuwa wameamua kutumia ubabe tu. Kikao cha ndani, kamati kuu ya chama imetumia zaidi ya milioni 10 na zaidi, alafu unakuja leo hii hapa unaambiwa eti mtu mmoja amejiamulia amezuia. Kwa mtu mmoja au kikundi gani? Hawa wanaozuia haya mambo haya, hawa ndio wachochezi, ndio magaidi wa Tanzania na sio wakina Freeman Mbowe. Nasema kwa dhati na niko tayari kulieleza vizuri. Hawa wanaotuzuia sisi ndio magaidi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. This is too much. This is too much. Narudia. Hawa wanaozuia, hawa wanaeneza chuki, hawa wanaeneza vitendo ambavyo havivumiliki, ndio wanajaza fikra za chuki kwenye akili zetu, ndio wanaochochea vurugu hapa. Hawa ndio magaidi namba moja dhidi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hatutakubali. This is too much. This is too much. This is too much. Mimi mwenyekiti wa chama, nani asinijua? Nina dhamana ndani ya nchi hii. IGP nawasiliana na wewe hunijibu. RPC kanda maalum Dar es Salaam hujibu. RPC Ilala hujibu. Mnatumia ubabe tu kwa kodi za Watanzania, kwa kodi za Watanzania hao ambao ni fukara wako hoi bin tabani mnaotoza kwenye miamala, ndio wenyewe mtanue alafu hapana, hatuwezi kukubali hilo. Hilo hapana, haiwezekani. No. Nyie ndio mnaohujumu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza, kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyoruhusu uwepo wa vyama vya siasa ibara ya 3, kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa haki za watu kujieleza, kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa namba 5 ya mwaka 1992 na marekebisho yake yote, kwa mujibu wa kanuni za uendeshaji wa vyama vya siasa, kwa mujibu wa katiba yetu, hakuna mwenye haki hiyo ya kuzuia kikao cha ndani cha chama. Jeshi la polisi tangu saa 12 asubuhi limetanda kwenye ukumbi wa Msimbazi, haturuhusiwi kukutana. Sababu wanakuwa na jeuri tu. Wamewasiliana na katibu mwenezi na mahusiano ya umma ndugu Edward Simbeye, OCD wa Ilala, anasema ni amri kutoka juu. Wameamrishwa kutoka juu, hakuna kufanya kikao cha kikatiba. Sababu hawatoi sababu. Wameenda wamepiga mkwara Msimbazi Center, wamewaambia hawaruhusiwi kutoa sisi kujumuika pale kama wanajitakia usalama wao. Binafsi nimechukua jukumu la kuwasiliana na uongozi wa Msimbazi Center, nimeenda mwenyewe, wakanakisha hawaruhusiwi kuturuhusu tukutane pale, na nilikuwa na katibu mkuu. Nimewasiliana na RPC wa Ilala, anaitwa Kamanda Debora, hapokei simu. Nimemtumia na ujumbe hajibu, na jina nimemwandikia hajajibu. Nimewasiliana na RPC wa kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro, hapokei simu, hajibu simu, na simu zangu wanazo. Nimewasiliana na IGP, hapokei simu, nimemtumia message na hajibu, na simu zangu wanazo. Nimewasiliana na waziri wa mambo ya ndani ndugu Simbachawene, amepokea simu na tumezungumza na yeye mwenyewe anashangaa kwamba jambo hili linafanyika. Nikamwambia waambie jeshi lako la polisi, wewe ndio mwenye dhamana ya kusimamia jeshi la polisi, waziri mwenye dhamana. Akaniambia atafanya hivyo. Tangu saa 3 asubuhi mpaka sasa hivi hakuna majibu yoyote. Inaongozwaje? Mnakumbuka Mheshimiwa Rais ndugu Samia alivyokuwa anaongea na kituo cha habari cha BBC, alitamka bayana licha kwamba tuna haki hizi kikatiba, lakini kwa sababu nchi inaendeshwa kibabe kibabe tu, kila mtu ana masharubu, mtoto masharubu, mama masharubu, baba masharubu, kama kambale mamba, kila mtu masharubu. Lakini naye akasema kwa sasa hivi vikao vya ndani havizuiliwi. Ndio kauli ya rais. Kauli ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amri jeshi mkuu kwamba vikao vya ndani vya vyama vya siasa havizuiliwi. Leo hii jeshi la polisi linazuia vikao vya ndani vya chama cha siasa. Niulize leo hii, rais wa nchi hii ni nani? Amri jeshi mkuu ni nani wa nchi hii?
Amiri Jeshi Mkuu hajaona anahujumiwa tu. Kila siku anatoa kauli. Na juzi tena wao kutufanya kwamba sisi ni wa daraja la pili wakati tuna haki zote za Tanzania. Hilo tunawaambia hatutakubali katu katu, hatutakubali kabisa. Hatutakubali kabisa, never, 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 never. Mambo ya ovyo tu. Ovyo tu. Hapana. Yaani kila ofisi ya serikali sasa hivi hawaelewani. Na ndugu Samia rais ajua anahujumiwa kweli kweli. Alafu sijui anamhujumu kwa sababu yeye ni mama, sijui, au ni mpole sana, sijui, au wana yao mambo huko, sijui kama ni makundi yao, lakini tusikubali vikundi hivi vinavyojenga chuki ndani ya jamii visambaratishe taifa letu la Tanzania. Mnaona hizo chuki, hilo tukio la juzi msiolione kwamba ni dogo sana, hapana. Tumekuwa tunaenda mahakamani dhidi ya kesi ya ndugu Freeman Mbowe. Unaona chuki, na tumemshauri rais, na nitumie jukwaa hili, na leo kwa tunashauri mambo haya hayo. Haya mambo yote ya kina Freeman Mbowe ni madhila yaliyotokana na chuki za serikali ya awamu ya tano. Chuki za serikali ya awamu ya tano. Tukasema achane nayo kwa sababu ameshasema hataki mambo ya dhuluma, achane na hilo, ni la dhuluma pia. Mambo ya dhuluma, kwa sababu kila mtu ana chuki, hata mimi na chuki, madhila ya uchaguzi, watu wana chuki kweli kweli, watu wameuawa ndugu zao, damu imemwagika, tuna chuki. Na ila Freeman Mbowe waachane nalo, haliwajengei heshima yoyote ndani ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Waachane nalo. Waliondoe huko mahakamani, wanajenga chuki tu, wanazidi nasikiliza, mimi nasikiliza sana vijana wa vijiweni huko, tunazungumza nao, wana hasira kweli kweli. Watu wanajenga hasira siku baada ya siku, siku baada ya siku. Na leo wamezidi, leo badala ya kuleta neema wamezidisha hasira ndani ya jamii ya Tanzania. Na wamezidisha hasira kweli kweli ndani ya NCCR Mageuzi. Kubwa sana ya kutisha. Mnaingia hasara kubwa sana. Licha ya hasara ya msongo wa mawazo, stress tunayoipata, hata fedha. Unajua hali ya uchumi ilivyo mbaya. Wewe utoe watu Kigoma, watoke Kigoma, watoke Mbeya, watoke Pemba, watoke Iringa, watoke karibu kila mahali sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo wanasheria, tutachukua hatua za kisheria, hatutaishia hapa, na tutashirikiana na vyama vingine, tutashirikiana na wadau wengine, tutashirikiana na kila Mtanzania ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania, na tutashirikiana na dunia. Na wajitazame sana, waangalie bara la Afrika linavyosambaratika. Wapi pako salama Afrika hii? Wapi pako salama? Afrika Mashariki hatuko salama, Afrika ya Kati huko hatuko salama, Afrika ya Magharibi hatuko salama, Afrika ya Kaskazini. Tuhakikishe tu Tanzania ilikuwa ni sehemu ya mafanikio katika bara la Afrika. Ilikuwa ni kituo cha ukombozi wa kusini mwa Afrika. Tanzania ya Mwalimu Nyerere ndio ilijulikana na ikawa ni sehemu kubwa ya kuleta chachu ya heshima ndani ya bara la Afrika. Na kila mahali unaenda Afrika, unaenda duniani, tunaitwa ndugu, ndugu, ndugu. Na wanao walio wasaidizi wako wengi wanakuhujumu kweli kweli. Na hii wamekuhujumu hadharani kabisa. Kama ulitoa kauli juzi tu hapa kwamba tunaruhusiwa kufanya vikao, unaagiza wewe, alafu nani amri jeshi mkuu? Walioko chini yako wanakuhujumu wewe. Sasa nani amri jeshi mkuu? Rais, tunakutakia mema, tukae tuzungumze kabla hali haijawa tete. Tanzania ikiharibika, tunaharibikiwa sisi sote.